Hakika muosha huoshwa. Naamini hiyo ndo kauli nzuri ambayo nikiongea unaweza ukanielewa. Ni kipigo, manyanyaso na kudhalilishwa kwa klabu ya Yanga ambacho imekipata kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Azam Complex dhidi ya Tabora United, timu ambayo wengi walikuwa hawaidhani kabisa kwamba inaweza ikafanya kitu chochote, lakini leo imeuangusha mbuyu kwa mara nyingine tena, mara baada ya Azam na wenyewe kutoboa. Leo Tabora wamewafunga Yanga magoli matatu. Magoli matatu ambayo huwezi ukadhania kama kweli Tabora hawa hawa ndo ambao wamemfunga Yanga huyu. Leo hii Yanga amedhalilika, na hiki ni kipigo kikubwa sana, na ni kipigo ambacho naamini kinaweza kikaondoka na watu pale kwenye benchi la ufundi la Yanga na kwenye klabu ya Yanga, kinaweza kaleta dhahama kubwa sana, maana hakuna aliyekuwa anatarajia kwa Yanga hii ambayo imetoka kufungwa na klabu ya Azam juzi tu. Leo zimepita tu siku mbili, leo inakuja kudhalilishwa tena kwa kipigo kikubwa kama hiki cha goli tatu kwa timu ndogo kama Tabora United. Kweli hii kweli ni ubaya ubwela. Mimi nakwambia watakao kuwa wanateseka sana sasa hivi ni mashabiki sasa. Baada ya kutamba kwa muda mrefu sana sana sana, mashabiki wa Yanga sasa hivi nao wanaingia kwenye wanaingia tunaweza kusema kwenye kufunga mdomo sasa. Maana mashabiki wa Simba mechi zao wanashinda na timu yao inaonyesha uhai mkubwa sana, inafunga magoli mazuri, inacheza vizuri, lakini sasa mtani wao anateseka tena, anateseka akiwa na wachezaji ambao wengi wanasema ni wachezaji wa viwango vya juu, A-list players, lakini leo hii wamedhalilika kweli kweli. Yanga anateseka kwenye uwanja wake wa nyumbani kwa watoto wadogo kama Tabora United. Wengi waliamini kwamba zile goli mbili zilizofunga kipindi cha pili, basi kipindi cha kwanza, basi kipindi cha pili Yanga wanaweza kafanya comeback, lakini kile kilichotokea basi ni udhalilishaji mkubwa sana ambao umetokea hii leo kwenye uwanja wa Azam Complex. Yanga anakufa kama atake asitake, anakufa. Wachezaji wote ambao wanacheza kiungo wanacheza mbele wote wameingizwa, mastrika wote wapo mbele, lakini leo hii hamna ambacho wanakifanya. Hii ndio unaweza ukaita siku ya kufanyani, miti yote huteleza, na hiki ndo ambacho kinatokea kwa upande wa klabu ya Yanga. Hii leo inadhalilika, sijui utakuwa ni usiku gani usiku wa leo kwa mashabiki, wachezaji, viongozi na wanachama wa klabu ya Yanga kuamkia kesho. Sijui watasikiliza vipindi vya redio, sijui watasikiliza michezo au watafunga redio, sijui watafanyeje, lakini kikubwa ni kwamba Yanga anadhalilika, Yanga anakufa, Yanga anateseka vilivyo kwenye uwanja wake wa nyumbani. Tabora wanafanya mauaji makubwa sana, hakuna aliyekuwa anadhania kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini ni ubora ambao wameuonyesha. Tabora walikuja kwa kuwaheshimu Yanga, walicheza kwa mfumo wao, na kitu ambacho kimekuja kuharibia Yanga ni ile sabu ya lazima ambayo Azizi Andambwile alifanyiwa faulo na kutolewa nje kwa majeraha, na Khalid Aucho kurudi nyuma kucheza kama beki wa katikati mara baada ya Yanga kukosa mabeki kabisa nje wa katikati, mara baada ya Ibrahim Bacca kuwa na kadi nyekundu, lakini Dickson Job kuwa na kadi tatu za njano, hivyo kukosa mchezo huu na wakasababisha haya yote yanayoendelea. Huu ni udhalilishaji na ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye uwanja wa Azam Complex. Yaani ni udhalilishaji mkubwa sana ambao Yanga ameupitia siku ya leo. Wamefungwa magoli, tena ni magoli mazuri. Hakuna goli ambalo unaweza ukasema labda ni la kuiba, hakuna goli ambalo unaweza ukasema ni baya. Magoli yote ni mazuri, wanafunga kwa kukushawishi. Kwa Yanga wanafungwa kweli kweli, wanadhalilishwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Hii ni aibu, na ni aibu kubwa kubwa kweli kweli kwa timu kubwa ambayo wengi walikuwa wanaipangia matumaini makubwa sana huko CAF na mashindano mengine kwamba wanaweza kadominate, lakini hiki ambacho kinaendelea sasa hivi basi kinatuonyesha ile mianya. Watu walisema hizi goli moja moja anazofunga Yanga inakuelekea inaenda kufungwa, lakini watu hawakuelewa. Hiki leo ndo mimi nakielewa. Leo hii Yanga anadhalilika kwenye uwanja wa nyumbani. Halo.